Niko hapa kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ambaye alipaswa kuwepo hapa lakini hakuweza kufika, na kwa sababu siweza kuzuilika na majukumu mengine, ndipo akanituma nije hapa niweze kuwakilisha au kutoa hotuba yake. Kwa hiyo kwanza nitaisoma kama ilivyo ambayo ninayo hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema pamoja na kutuwezesha kukutana siku ya leo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 30 ya utekelezaji wa elimu jumuishi nchini hapa ambayo inafanyika mkoani Arusha hapa katika wilaya ya Arumeru hapa Patandi. Na nichukue pia fursa hii kumshukuru tena mkuu wetu wa wilaya ambaye amekuwa na sisi hapa tangu mwanzo mpaka sasa, tunakushukuru sana. Na mimi najivunia kuwepo hapa kwa sababu mara yangu ya kwanza kuwa mkurugenzi wa halmashauri nilikuwa mkurugenzi wa halmashauri kwenye wilaya hii ya Arumeru kule Arusha DC. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Pili, naomba nitumie fursa hii kuishukuru kamati ya maandalizi ya maadhimisho hapa ikiongozwa na mkurugenzi Dr. Margaret Matonya kwa kazi nzuri wafanya. Pia nawashukuru wadau wa elimu jumuishi ambao ni BOT, Aga Khan Foundation, Haki Elimu, Light for the World, Right to Play, AD International, Save the Children, LM International, FCT Organization, Gabriela Vocational and Rehabilitation Center, Child Support Tanzania, Regnard Mengi Foundation and the Down Syndrome kwa michango yenu katika kufanikisha maadhimisho haya. Hakika tunawashukuruni sana. Ikumbukwe kuwa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum Tanzania ilianza kutolewa na wamishonari wa Kikristo ambapo mwaka 1950 shule ya kwanza wa mishonari Buigiri ilianzishwa chini ya kanisa la Anglikana katika mkoa wa Dodoma. Wanafunzi hao waliosoma katika shule hii walijifunza stadi mbalimbali za maisha na za kujimudu zikiwemo za kilimo, ususi wa vikapu na ufumaji kwa kutumia nyuzi pamoja na elimu ya kuweza kujisaidia ili waweze kuishi na kuchangia katika jamii zao. Tunawashukuruni sana. Aidha, mwaka 1960 wanafunzi wasioona waliomaliza katika shule ya msingi Buigiri walijiunga katika shule ya sekondari Mpwapwa kule mkoani Dodoma ambapo walijifunza masomo ya sekondari ikiwemo kilimo. Kisha shule zingine zilianzishwa zikiwemo shule za msingi ya wasioona Irente mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto mwaka 1960 chini ya kanisa la KKKT. Pia shule ya msingi wasioona Furaha iliyoko mkoani Tabora mjini mwaka 1962 iliyoanzishwa na Wasweden. Lakini pia shule ya Jeshi la Wokovu kwa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo chini ya kanisa la Jeshi la Wokovu Mgulani, Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni mwaka 1963. Pia shule ya Viziwi Tabora ya kanisa Katoliki na shule ya Buguruni Viziwi ya kanisa la Anglican Tanzania iliyopo Dar es Salaam mwaka 1973. Kama mnavyoona, taasisi za kidini kwa kweli walikuwa wametoa mchango mkubwa sana katika elimu maalum. Kwa hiyo napenda pia kuchukua fursa hii kwa niaba ya serikali kuendelea kuwapongeza na kuwashukuru na kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na nyie. Ndugu wananchi, shule zote hizi ni za bweni ambazo mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji yalikuwa fikivu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ilipofika mwaka 64, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilidahili mwanafunzi wa kwanza asiyeona katika shahada ya ualimu. Ilipofika miaka ya 70, serikali yetu ilianza kutoa elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu katika mfumo wa vitengo vya wanafunzi wenye ulemavu wa uziwi, usonji na ulemavu wa akili. Aidha, shule mchanganyiko zilianzishwa ikiwemo Uhuru Mchanganyiko pale Dar es Salaam, Buhangija huko Shinyanga na Mwisenge mkoani Mara. Tunatambua kuwa nchi yetu tangu tupate uhuru mwaka 61, kipaumbele chetu kikubwa kimekuwa ni kutoa elimu kwa wote bila ubaguzi. Azma hii imeendana na matakwa ya jumuiya ya kimataifa ambapo mikataba mbalimbali imeridhiwa kwa lengo la kuhimiza upatikanaji wa fursa ya elimu kwa wote kwa kuzingatia mahitaji ya kila mmoja katika kupata haki ya elimu. Mikataba hiyo ni pamoja na tamko la kimataifa la Salamanca la mwaka 1994 kuhusu elimu maalum na jumuishi, lakini pia kuna tamko lingine nchini Senegal, Dakar, la mwaka 2000. Ndugu wananchi, jitihada mbalimbali zilifanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinaendelea kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu mwanzo, ikiwemo azimio la mwaka la Musoma la mwaka 1974 ambalo lilichagiza kila Mtanzania apate fursa ya kupata elimu kwa kauli mbiu ya elimu kwa wote, yaani ujumuishaji. Elimu kwa wote ilitiliwa mkazo kwa kupewa kipaumbele na serikali. Mikataba mbalimbali ilisainiwa na serikali ili kutekeleza azma hii kwa kusaini tamko la Salamanca mwaka 1994 na mwaka 1997 kutoa elimu katika mfumo wa ujumuishi wenye lengo la wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum kujifunza katika darasa jumuishi na kuhakikisha hakuna mtoto atakayeachwa nyuma. Na tangu hapo zimefanyika juhudi mbalimbali ambazo zimepelekea kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kusoma katika shule za jumuishi. Mpango wa utekelezaji wa elimu jumuishi wa Dakar wa mwaka 2000, vile vile mwaka 2006 Tanzania ilitia saini mkataba wa haki za watu wenye ulemavu ambao ulisisitiza haki ya kupata elimu bila kubaguliwa na kuandikishwa shule, kushiriki kikamilifu katika kujifunza, kubaki shule na kumaliza kwa kiwango cha juu cha ufaulu. Zipo sababu mbalimbali zilizosababisha kuanzishwa kwa mfumo wa utoaji wa elimu jumuishi zilizotokana na matokeo ya utafiti. Tafiti ambazo zilifanyika zilibainika kuwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kusoma katika shule za pekee, yaani walioonesha hali ya kujitenga na kutengwa kwa jamii wanaporudi likizo na baada ya kuhitimu masomo. Pia ilionyesha kuwa mahitaji kujumuishwa ili kupata msaada wa usaidizi kwa wasio na mahitaji maalum na kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa wenzao kwa lengo la kutegemeana, kama ambavyo mmeona hapa, kama tulivyokuwa na ile mkalimani kwenye changamoto za uziwi. Kwa hiyo utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum Tanzania unatolewa katika mfumo wa elimu maalum na vitengo kwa wanafunzi wenye kiwango cha juu cha ulemavu na wanafunzi wenye ulemavu wa kiwango cha chini na cha kati na wanaosoma katika mfumo jumuishi. Ndugu wananchi, hali hii ilipelekea Tanzania kama nchi nyingine kutia saini mkataba wa kutekeleza elimu jumuishi yenye lengo la kuondoa vikwazo vya kijamii, kiutamaduni, kiuchumi, kimfumo na kimuundo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika ngazi zote za elimu. Kuhakikisha wanafunzi wote wanasoma pamoja na kuzingatia tofauti zao za ujifunzaji, kutekeleza malengo ya milenia ya mwaka 2030, hasa lengo namba 4 linalosisitiza usawa katika uandikishaji, ushiriki katika ujifunzaji na ufundishaji na kumaliza na ufaulu wa juu. Hii itatekelezwa kwa ufanisi iwapo tutatambua wote kwa pamoja, tutatambua na kuandikisha watoto wenye ulemavu katika shule zetu, kuwapa usaidizi madhubuti wa kitaaluma na kuwapa elimu ya namna ya kukabiliana na changamoto zilizopo ndani na nje ya jamii. Katika kutekeleza matamko, makubaliano ya mikataba hiyo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetunga na inatekeleza sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Lakini pia kuna mkakati wa taifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2022 ambao unakwenda mpaka 2026 ambao unaelekeza elimu jumuishi katika ngazi zote kuanzia awali mpaka vyuo vikuu, na ninafurahi kuona watu wa vyuo vikuu wako hapa. Tunawashukuruni sana, mmekuja kutuunga mkono. Lakini sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa kwa lengo la kuimarisha mazingira ya utoaji na upatikanaji wa elimu bora inayozingatia ujumuishwaji Kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika ngazi zote za elimu nchini. Sera hii pia imesisitiza elimu inayozingatia maadili, ujuzi, ubunifu na tehama kwa maendeleo ya wote. Lakini sera hii pia imesisitiza masuala ya amali. Na mimi niseme tangu nimefika hapa juzi na leo nimekuja hapa, naweza kusema hawa wenye elimu maalum na elimu jumuishi kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitekeleza elimu ya amali kwa kasi nzuri sana, sababu tumeona vitu wanavyofanya. Hongereni sana, naamini mikondo mingine itakuja kujifunza kwenu, kwa sababu tayari inawezekana. Amali ni mambo kama hayo madogo madogo ambayo wanayofanya ya ujuzi wa kusuka, kufuma na kadhalika. Lakini mmeona wote na vifaa viko hapa na baadhi ya bidhaa mmeweza kununua pia. Lakini pia sera hii imesisitiza lugha ya alama, lakini maandishi ya Braille na lugha ya alama ambayo tumeona wanafunzi hapa wanaonyesha, lakini mguso katika ngazi zote za elimu nchini na somo la elimu jumuishi kufundishwa kwa walimu wote tarajali nchini, na wale tuliowaona hapa kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana wale walimu tarajali. Ndugu wananchi, serikali katika utoaji wa elimu jumuishi imefanikiwa kuyafikia makundi yote ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, wakiwemo wanafunzi wenye ulemavu, magonjwa ya kudumu, jinsia, wafugaji, wanafunzi wanaotoka katika familia zenye kipato cha chini. Hii imetokana na uandaaji wa mkakati wa taifa wa elimu jumuishi wa mwaka 2021-22 hadi 25-26 ambao umeainisha makundi 13 ya watu wenye mahitaji maalum. Ndugu wananchi, serikali ya Tanzania inatambua kuwa pamoja na mfumo wa elimu jumuishi bado zipo changamoto zinazokabili utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, hususani wenye kiwango kikubwa cha ulemavu ambao hawanufaiki kikamilifu katika ujifunzaji na ufundishaji. Ili kuweza kutatua changamoto ya kimfumo zinazowakabili wanafunzi wenye mahitaji maalum, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kutoa vikwazo dhidi ya upatikanaji wa elimu bora kwa wanafunzi wote ikiwemo wenye mahitaji maalum ya ujifunzaji. Hatua hizo ni pamoja na kuandaa miongozo inayoelekeza wadau wa elimu wakiwemo walimu, wazazi, watoa huduma za kielimu, wakuza mitaala, viongozi wa kielimu na jamii kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika mchakato wa utoaji wa elimu kwa usawa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ndugu wananchi, maadhimisho ya miaka 30 ya utekelezaji wa elimu jumuishi yamelenga kutangaza fursa za kielimu zinazotolewa na serikali kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kama shule za nyumbani na ufadhili wa Samia Scholarship kwa wale wanafunzi wenye ufaulu wa hali ya juu ili waweze kupata scholarship kwenda vyuoni. Lakini aidha, maadhimisho haya yanakusudia kutangaza au yanakusudia kutangaza mafanikio makubwa ya serikali na wadau katika kuwahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum kama ambavyo mmejionea hapa katika ngazi zote za elimu kama ununuzi na ugawaji wa vifaa saidizi vya kidijitali. Aidha, maadhimisho haya yalikuwa yamelenga kufanya tathmini ya kina kuhusu hali ya utekelezaji wa elimu jumuishi nchini, yaani tulikotoka, tulipo na wapi tunatakiwa kwenda miaka 30 ijayo. Mwisho ni kuhamasisha jamii kukuza uelewa na kuijengea uwezo jamii kuhusu haki za kuwalinda na kuwapeleka watoto shule, vijana na watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wenye ulemavu katika ngazi zote za elimu kama mlivyoona na katika mashairi na nyimbo ambazo vijana wameonyesha hapa, kusisitiza kuhamasisha jamii kwamba mtu asiachwe nyumbani, elimu ni haki ya kila mtu. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya ni elimu jumuishi inayozingatia maadili, ubunifu, ujuzi na teknolojia huleta usawa na maendeleo ya wananchi kwa wote. Kauli hii ina maana kubwa kwetu kutafakari kwa kina jinsi serikali inavyotoa fursa na haki ya kupata elimu iliyo bora kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama ambavyo tumejionea hapa. Aidha, kauli hii inahimiza wadau kuzingatia maadili, ubunifu, ujuzi na teknolojia kwa lengo la kujenga jamii inayothamini usawa na maendeleo kwa wote. Na hii katika sera yetu ya elimu na mafunzo Ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 inasisitiza mambo yote haya. Ndugu wananchi, maadhimisho ya elimu jumuishi yametoa fursa kwa wadau kutathmini jitihada za serikali na jamii katika kujenga mazingira wezeshi na endelevu ili kuhakikisha kuwa watu wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya elimu bora katika mazingira rafiki na mazingira fikivu. Katika kipindi cha miaka 30, nchi yetu imeshuhudia mafanikio mengi na makubwa katika utoaji wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum katika ngazi zote. Mafanikio hayo ni kama ifuatavyo. Yanajumuisha: kumekuwepo na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi walioandikishwa katika shule, ambapo kutoka wanafunzi 3789 mwaka 1997 hadi kufikia wanafunzi 97,305 mwaka 2024. Tujipongeze kwa hilo. Na hii ni katika ngazi ya awali, msingi na sekondari. Hili limesababishwa na mwitikio mkubwa wa wazazi ambao umesababishwa na uhamasishaji mkubwa uliofanyika huwa unafanyika kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 3 katika halmashauri zote nchini, lakini pia na wadau ambao mmetusaidia kama mlivyosikia hapa katika kuhamasisha kwa wazazi na wananchi mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanapata fursa ya kwenda shuleni. Lakini kumekuwepo na uwepo wa kamusi ya lugha ya alama Tanzania ambayo imetolewa mwaka 2021 ambayo ni ya kidijitali kwa ajili ya wanafunzi viziwi katika ngazi zote za kielimu. Lakini kamusi hii imeondoa kikwazo cha mawasiliano na imerahisisha mawasiliano ya upashanaji wa habari kati ya mwanafunzi kiziwi na mwalimu, wanafunzi wenzao na jamii kwa ujumla. Lakini pia kuna fanikio la uchapaji wa vitabu vya kiada na ziada kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu kwa masomo yote kwa ngazi zote za msingi, sekondari ya chini na ya juu. Ongezeko la idadi ya walimu wa elimu maalum na jumuishi katika ngazi za elimu msingi kutoka walimu walikuwa 1293 mwaka 97 hadi kufikia walimu 5477 mwaka 2022. Uhitaji bado ni mkubwa, kwa hiyo tunaendelea kujitahidi kuongeza, ambao wamesomea fani mbalimbali ikiwemo uoni, uziwi, ulemavu wa viungo, ulemavu wa akili, usonji, mawasiliano, uziwi, kutokuona na ualbino. Lakini pia kumekuwepo na ongezeko la vyuo vya kati vinavyoandaa walimu wa elimu jumuishi au maalum kutoka chuo kimoja hadi kufikia vyuo vitatu ambavyo ni Patandi hapa tulipo, Mpwapwa kule Dodoma na Kabanga nadhani Kigoma. Kwa mwaka wa masomo 23/24 walimu wa elimu maalum ni 768 wamemaliza masomo katika vyuo hivyo vitatu. Vile vile ni wataarifu kuwa kuanzia mwaka huu wa masomo vyuo vyote 35 vya serikali vitatoa walimu wa stashahada ya walimu wa elimu maalum na jumuishi katika ngazi ya awali, msingi na somo la elimu jumuishi litakuwa ni la lazima kwa walimu wote tarajali. Lakini pia kumekuwepo na ongezeko la vyuo vikuu nchini vinavyoandaa walimu wa shahada ya elimu maalum na jumuishi kutoka chuo kimoja cha Sekom ambacho kiko Tanga na kuwa 7 ambavyo ni pamoja na AMCTA, UDOM, Open University of Tanzania, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu MUSE, Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam ambacho kinaitwa DUCE. Lakini pia kuna ongezeko la vyuo vikuu vinavyodahili wanafunzi wenye mahitaji maalum katika fani mbalimbali kutoka chuo kimoja cha Dar es Salaam hadi kufikia sasa vyuo 20 ambavyo vina mazingira ya miundombinu wezeshi na fikivu, hali inayopelekea wanafunzi wenye mahitaji maalum kuwa na mawanda mapana ya kuchagua chuo cha unyumbufu wa kusoma kozi wanazozipenda. Miongoni mwa vyuo hivyo ni vyuo vikuu vya serikali vipo 13, vyuo vitano vya Wizara ya Fedha na vyuo binafsi viwili, yani AMCTA na Sauti Mwanza. Lakini kumekuwepo na mafanikio makubwa katika ujenzi wa shule jumuishi za mfano kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Shule ya msingi Lukuledi Masasi Mtwara. Kuna shule ya sekondari Patandi Meru hapa tulipo, hapa kwenye sekondari. Lakini shule ya Mbuye awali msingi na sekondari ambayo inajengwa Chato mkoani Geita. Aidha, shule ya sekondari Patandi itasaidia katika kuwezesha walimu tarajali kufanya mazoezi ya kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa vitendo na kuwa mahiri katika fani wanazosomea. Lakini pia kumekuwepo na kuimarika kwa uratibu wa elimu maalum na jumuishi katika ngazi za wizara, mikoa na halmashauri kwa kuwa na maafisa elimu maalum 398 na nimeambiwa wote wako hapa. Hongereni sana, tunaithamini kazi yenu mnayoifanya, ambapo mpo wote wa shule za msingi na sekondari, lakini na pia wale na mikoa yote 26. Aidha, uwepo wa wadhibiti ubora 102 wenye taaluma ya elimu maalum katika kurahisisha ukaguzi wa madarasa ya elimu jumuishi kwa njia zinazotumia kufundisha na kujifunza ili kuhakikisha kuna kuwepo na ubora wa elimu wanayoipata. Hongereni sana, nimeona mpo wadhibiti ubora. Lakini kumekuwepo na kuanzishwa kwa vitengo vya uratibu wa elimu jumuishi kwenye taasisi zilizo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia za Taasisi ya Elimu Tanzania, BAMITA, TCU, TEWI ambayo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, NACTVET, Bodi ya Mikopo na Huduma ya Maktaba ya Taifa. Lakini tumefanikiwa sana katika ubainishaji na utambuzi wa watoto na wanafunzi wenye mahitaji maalum, na tutaendelea kuongeza juhudi hiyo kwa sababu hata sera ya mwaka 2014 toleo la 2023 linaelekeza wadau, wazazi tuendelee kuwabainisha watoto wa aina hiyo ili waweze kupata elimu maalum. Na wengine tumeona wana vipaji kama yule mtangazaji na wengine wengi ambao tumewaona hapa, kwa kweli tukiendelea kuwabainisha tutaendelea kuwatumia. Lakini kumekuwepo na ongezeko la mafunzo kazini kwa walimu, wakufunzi na wahadhiri 15,000 kuhusu mbinu na njia za kufundishia na kujifunzia katika madarasa jumuishi taasisi zote za elimu. Takribani walimu, wakufunzi, wahadhiri katika ngazi zote za elimu wamepewa mafunzo ya namna ya kutambua mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, kumudu darasa jumuishi, miundombinu wezeshi na fikivu, pamoja na matumizi ya vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mafanikio ni mengi. Kumekuwepo na uzingatiaji wa elimu jumuishi katika kuboresha sera na mitaala ya elimu katika nyanja zote za elimu ili kukidhi mahitaji ya wote wakiwemo wenye mahitaji maalum, ambapo somo la lugha na somo la elimu jumuishi hufundishwa katika ngazi zote za vyuo vyote vya ualimu. Lakini kumekuwepo na ongezeko la taasisi za elimu ya juu zinazozingatia utekelezaji wa elimu jumuishi, ambapo kumeanzishwa vitengo, vituo, dawati la msaada, sera na miongozo na maboresho ya mitaala na programu kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini taasisi 20 za elimu ya juu zimetekeleza elimu jumuishi. Kumekuwepo na ongezeko la wadau wanaotekeleza elimu jumuishi nchini kutoka 4 mwaka 1997 hadi 122 mwaka huu. Ongezeko hili ni ongezeko kubwa sana. Lakini miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali katika sekta ya elimu imezingatia utekelezaji wa elimu jumuishi. Kuna mradi wa Boost, GPTSP, mradi wa HIT, SEQUIP, EP4R, ESPJ. Miradi hii wa Boost ni ule ambao unaimarisha utoaji wa elimu ya awali na msingi, lakini kuna mradi wa uboreshaji wa ualimu ambao ni GPTSP na mradi wa elimu kwa ajili ya uboreshaji wa elimu za elimu ya juu, uboreshaji wa elimu za sekondari, mradi ambao unataka kubainisha vipaji ambavyo vinaweza vikatumika vizuri, ambavyo ni rahisi mtu kujiajiri au kuajiriwa. Lakini kumekuwepo na ongezeko la mikakati ya miongozo mbalimbali inayosaidia kuimarisha utekelezaji wa elimu jumuishi katika ngazi zote za elimu, ikiwemo mkakati wa mwaka 2022 ambao unakwenda mpaka 26, lakini tulianzia mwaka 2009 ambao ulikuja mpaka 2017, alafu ukawepo 2018 mpaka 2021, na sasa tunao mkakati wa 2022 mpaka 26. Pamoja na miongozo ya shule za nyumbani, kwa sababu sasa hivi watoto wale ambao hawajiwezi kabisa Walimu wanaofuata na wanafundishwa nyumbani. Nimeambiwa watoto hao wapo pia wengi kama 600 na kitu. Uanzishwaji wa usimamizi wa elimu na ubainishaji wa upimaji na ziara za nyumbani katika kuimarisha mahusiano kati ya wazazi na watoto hao wenye mahitaji maalum. Kumekuwepo na kuimarika kwa vituo vya huduma za upimaji wa kielimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika mikoa yote na halmashauri 104, 102. Ndugu wananchi, kumekuwepo na ongezeko la matumizi ya TEHAMA. Kama ambavyo tumejionea ile binti pale hawezi kutumia mikono, lakini ametumia kifaa alichokuwa amekiweka kichwani na kuweza kutumia kompyuta kuandika. Kwa matumizi hayo pia yamesaidia sana kwenye ngazi zote ambapo kuna Seika, Hasoneti, kompyuta, Emboza, mashine ambayo ukichukua maandishi ya kawaida ukaingiza pale yanakuwa printed yale maandishi ambayo ni kwenye mahitaji maalum. Lakini tuna projector, tablets, digital wheel voice recorders, radio za cassettes. Vyote hivi vimesaidia katika kuhakikisha kwamba elimu maalum inatolewa. Lakini kumekuwepo na kuimarika kwa michezo rekebishi kwa wanafunzi na walimu wenye mahitaji maalum kupitia Special Olympic, UMITASHUMITA, UMISETA, FEASA, na tumesikia hapa wanakwenda huko na wanapata mpaka na ushindi. Kuna riadha, mpira wa miguu, goalball na mpira wa kikapu. Nimeambiwa mwingine hapa yule aliyekuwa anatangaza mpira kwa Afrika Mashariki tulipata ushindi. Lakini kumekuwepo na uendeshaji wa mafunzo kabirishi kwa walimu kuwajengea uwezo, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo viziwi, wasioona, wenye ulemavu wa akili na wenye usonji. Jumla ya walimu 4754 walipata mafunzo hayo kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi 2024 na bado tunaendelea kufanya hivyo. Kumekuwepo na ongezeko la bajeti la ununuzi na usambazaji wa vifaa maalum vya kielimu na saidizi katika ngazi zote za elimu. Zaidi ya bilioni 10 zimetumika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ikilinganishwa na shilingi milioni 100 zilizotumika mwaka 2010. Kwa hili tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu. Lakini kumekuwepo na uanzishwaji wa shule za msingi kwa wanafunzi wa shule wenye kiwango cha juu cha ulemavu na wenye changamoto kubwa za kiafya wasioweza kuchangamana na wengine. Kufikia mwaka 2024 kuna jumla ya wanafunzi 691 ambao wanapata elimu wakiwa majumbani katika mfumo huu wa nyumbani kote nchini. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipa kipaumbele sekta ya elimu na kuifanya kuwa sehemu ya sekta katika kuleta maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Na hili si kwenye sekta ya elimu tu, kwenye sekta ya afya pia mmejionea mafanikio makubwa, ambapo amejenga zahanati nyingi, vituo vya afya vingi na hospitali za wilaya nyingi. Lakini tumejionea kwenye barabara, ambapo barabara nyingi zimejengwa kupitia TARURA na TANROADS. Tumejionea kwenye miradi mbalimbali ya maji. Yote haya ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu shule bila maji napo ni changamoto, shule bila barabara nzuri hazifikiki kiurahisi, shule bila kuwa na vituo vya afya napo ni changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwekeza kuhakikisha Watanzania wanapata huduma za kijamii ambazo ni bora zaidi. Natambua Watanzania wanathamini uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya sita kuwekeza na kuboresha hali ya utoaji wa elimu nchini ili tuweze kuwa na wataalamu wenye weledi, maarifa, ujuzi na ubunifu na mwelekeo katika elimu, sayansi, teknolojia na ubunifu, na kuleta ushindani wa kitaifa, kikanda na kimataifa kwa maendeleo endelevu. Na haya yote pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa viongozi na wa taasisi mlioko hapa na ambao hawapo na wadau wanaojishughulisha na utoaji wa elimu jumuishi kuendelea kushirikiana na serikali kuhamasisha na kuchangia utoaji wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum. Aidha, nitoe rai kwa familia na wadau wa maendeleo Kuona umuhimu wa kuchangia juhudi za serikali katika kuwapatia huduma stahiki wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa ujifunzaji na ujengaji wa taifa letu la Tanzania. Pia niwaombe wazazi waone umuhimu wa kuandikisha watoto wenye mahitaji maalum katika shule kwa kuzingatia mahitaji ya mtoto. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri, tutaendelea kujenga miundombinu, tutaendelea kusomesha walimu, tutaendelea kuajiri walimu, tutaendelea kununua vifaa na vifaa saidizi ili kuhakikisha elimu inaendelea kuwa bora kwa watu wote. Na ndugu wananchi, nimalize kwa kuwasihi tena, tuungane pamoja kwa kupiga vita hali ya kuwanyanyasa, kuwatenga, kuwanyanyapaa na kuwabagua watoto, vijana na watu wazima wenye mahitaji maalum ili tujenge taifa lenye usawa kwa lengo la kuleta mageuzi ya kielimu, kisayansi, teknolojia na ubunifu. Wote tuishi kwa kufuata kauli mbiu yetu inayosema elimu jumuishi inayozingatia maadili, ujuzi, ubunifu na teknolojia huleta usawa na maendeleo kwa wote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Naomba asanteni kwa kunisikiliza, na sasa nitamke rasmi maadhimisho haya ya miaka 30 ya elimu jumuishi tumeyafunga rasmi kwa kipindi hiki.
Makofi mengi kwake mgeni rasmi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.